Julia
Mmoja aliyosema ombeni lolote kwa imani nanyi mtapewa.
ni ushuhuda wa kweli katika maisha ya familia yenye misukosuko.
Unataka malaika ashuke kutoka mbinguni akwambie kitu umsikie?
Mama, yule ni mwanafunzi mwenzangu, tuna si unavyofikiria.
Julia anabaini vikwazo vinavyompelekea maisha yake kuingia katika majaribu. Julia ni filamu iliyojaa hamasa na ushuhuda wa kweli wa maisha ya Julia.
Sasa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai nina
Ni filamu kabambe chini ya waigizaji wako mahiri Lea Musa, Silivia Tailo, Hussein Mkieti, Juma Chete na Adrian Siaga. Sasa ipo madukani.
Unawakumbuka wakali waliocheza katika sinema ya Uwanja wa Dhambi? Sasa umetoka kivingine katika sinema mpya inayoitwa Picnic. Picnic ni sinema iliyojaa mambo kibao ya ajabu ajabu.
Toka!
Mambo yalianza kwa furaha, lakini mwisho wake unakuwa majonzi. Picnic imetungwa na kuongozwa na Haji Dilunga. Sasa ipo madukani. Pata nakala yako.
Oh Shela, kivuli cha moyo wangu.
Nimechoka kusubiria ndoa. Tafadhali nieleze ukweli kama upo tayari ama haupo tayari.
Tabasamu waonyeshe ni kupendeacho. Kutana na Loveness Lusako,
Hata kama ishatokea, lakini ndani ya moyo wangu bado unaniumiza.
Laurent Anton,
Urafiki wenu wewe na Baba Priscilla ulikuwa kwa ajili ya biashara zenu.
Witness Lunyungu,
Nilichoandikiwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Acha nililie tu ninachotamani kukipata.
Rajab Jumanne na wengine wengi.
Si unataka kunijua mimi ni nani? Sitaki. Nitakuonesha na jela ndipo utapozea.
Huo ni uchuo.
Kaa Desmond.
Shela ni filamu kali ya mapenzi toka kwa Mustafa Waziri West.
Ni lazima muwe Priscilla.
Una nafasi kubwa sana kwangu.
Nimeshamaliza kazi.
Sasa ipo madukani. Pata nakala yako halisi.
Mume wangu unasemaje? Naona unakuja nikalia hapa.
Njaa.
Njaa?
Sasa nisemeje kama sio njaa?
Sasa mume wangu ananiambia masuala njaa. Wakati wewe mwanamme wa kutoka kwenda kutafuta chakula tukaja tukala hapa. Leo ananiambia njaa.
Sasa nataka nikatafute wapi?
Mume wangu si uende huko mjiani, kazi itakufuata hapa nyumbani.
Nimeshangaika sana. Kazi siku hizi bila marefa upati kitu.
Refa mpira, refa gani mume wangu? Yaani uko tafuta kazi na refa.
Nakwambia nimetembea tangu vilikuwa vipi mpaka vilikuwa vimekusha sura, wananiambia mimi.
Mume wangu unanichekesha.
Nenda wewe basi.
Nende wapi mimi?
Sio katafutia kazi alafu uje na mchele na nyama.
Mimi nikatafuta kazi nilete mchele nyama, mume wangu nyumbani kazi gani ninakwenda kutafuta mimi toba ilahi?
Sasa mimi nitapata wapi?
Mume wangu katafute kazi. Hali ya maisha, hebu tuangalie tulivyo mume wangu. Mimi unajua mume wangu nakwambia ukweli kabisa. Mimi mume asiokuwa na kazi unajua simtaki. Utoke ukatafute kazi tuje kula kila siku bamia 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 bamia. Ile bamia mwisho mtaota tumboni.
Mimi naona wewe mwisho utanikimbia.
Siwezi kukimbia mume wangu. Eh? Mambo ya maisha ukatafute kazi na sisi tuwe kama wenzetu mume wangu. Hali itakuwa mpaka lini?
Sio kwa mipango ya Mungu hii. Kupata na kukosa mipango ya Mungu.
Sasa mume wangu nakwambia hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, jisaidie na mimi nikusaidie, jilinde na mimi nikulinde. Kwa hiyo umekaa nyumbani mipango ya Mungu. Huwezi kutoka huko kwenda tafuta refa ukatafuta watu unajua. Bwana nitafutie kazi, bwana nitafutie kibarua. Hata kubeba mchanga mume wangu unabeba upate kazi.
Nini?
Hata mchanga unabeba upate kazi tuje kula sisi.
Mimi nikabebe mchanga mimi. Ubaharia na kubeba michanga wapi kwa wapi?
Kwani usibebe? Sasa mume wangu baharia simeshakuwa hali tena. Ehe mume wangu. Mwezi wa 6 huu sasa hatujalipa kodi.
Hii habari ya kodi mke wangu sikiza.
Hii nyumba ya baba yako wewe.
Sikiza kwambie. Ushaanza unakwambia habari ya kodi bwana na chini mwenyewe.
Haya, hoja hapa.
Karibu karibu bwana Kimaro.
Karibuni.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibuni.
Haya, habari ya siku nyingi.
Ah, salama sana.
Salama tu za huko.
Salama tu.
Wa alaikum salam bwana.
Wa alaikum salaam.
Habari ya mwezi wote huu.
Salama ndugu yangu.
Wakuacha kuonana mimi na wewe. Nimekuja kufuata kodi yangu bwana.
Ah, salama sawa bwana Kimaro, lakini sasa tulipanga, sio tulipanga kwa baada ya miezi miwili hivi Meli yetu ikifika hapa mimi nitakuwa nimeandikishwa upya kwenye bahari ya sasa hivi sina kitu rafiki yangu.
Sasa
Sasa umepanga na nani? Eti umepanga na nani habari hii?
Mimi mwenyewe namshangaa mume wangu, wewe nimekuambia. Yaani nimekuambia mume wangu katafute kazi, katafute kazi. Haya tunaaibika sasa.
Unaona? Unaona?
Sasa mzee, hicho chumba chenyewe ndio kiko wapi bwana?
Tunaaibika, tutasubiri lini?
Maana naona sielewi.
Chumba ndicho tulichokuwa nacho sie.
Chumba ni hichi hapa.
Ndio chetu sisi yani.
Sasa mzee unaleta kwenye chumba kumbe hata wapangaji hajatoka bwana.
Mimi nilielewa kwamba hawa jamaa ndio wameshaanza kutoka. Kwa
Bado tunaomba mtustamilie.
Bado
sababu hamna kitu.
na
Kwa sababu hamna kitu.
kitu, lakini tutalipa sisi.
Utalipa mwaka gani bwana? Mimi nataka hela ya miezi miwili kabisa mimi kama mtaweza kuishi. La kama hutaweza kuishi basi mimi nichukue chumba kuanzia leo. Mimi naleta mpangaji mwingine hapa.
Sasa bwana Kimaro, miezi miwili ndugu yangu, mimi kama sikupata hiyo pesa rafiki yangu, ina maana mimi niondoke ndani ya nyumba, mimi nitakwenda kulala wapi Dar es Salaam hii?
Mimi wanauliza kwa kulala.
Sasa wewe umeleta mpangaji, sisi tumo ndani tutalala vipi na mpangaji?
Na mimi nataka hela. Sasa itakuwaje
Basi itabidi kwanza mpangaji tulale naye humo ndani kwanza.
mimi sasa itakuwa
Sasa mke wangu uliona wapi bwana? Zungumza maneno ya mpango. Sisi tumuombe radhi bwana, tuachie tu miezi mitatu tulale hapo kabla.
Mume wangu lakini si nilikwambia?
Kwani ushachukua hela bwana?
pesa ya huyu jamaa ninayo.
Si umrudishie hela zake huyu.
Wewe ndio mwenye nyumba.
Sasa mama unantuma.
Sasa ni hivi bwana, unaona hii issue ishakuwa mbovu au sio bwana? Kama vipi rudishia hela zangu tu mzee.
Sawa bwana.
Eh.
Sikilizeni nyinyi. Mimi naenda kunywa mbege saa hii nikolege sawa sawa. Labda hiyo sikutoka Kishumundu nyinyi. Na mtama leo leo hapa kesho.
Sasa tukarudishia hela zangu bwana.
Sasa mzee
Mimi nakwambia nyinyi mmenikasirisha sana kweli.
Kimaro sasa da.
Bwana zungua tu bwana, biashara gani tunafanya?
Unaona mume wangu, ndio mambo haya mimi nilowakataa mume wangu. Mambo ya aibu na fedhea. Ninakwambia kila siku mume wangu, katafute kazi, katafute kazi. Hutaki kazi yetu ni hii kukaa tukaliane tu mume wangu, lakini unaona sasa aibu na fedhea.
Mke wangu, hakuna dhiki wa dhiki. Ah, bwana Chile. Ah, bwana we. Basi hata pia kunaona rafiki yangu unanipita rafiki yangu. Ah, makweli. Kama unazo na sana yani ukuniona hapa.
Leta story.
Rafiki yangu unanitupa.
Nikutupe wewe mzigo.
Basi unaniacha yani.
Nikuache wewe nimekuoa.
Sasa rafiki yangu, mimi nataka tuonane na shida rafiki yangu.
Hata hivi si tunaonana King.
Saidie rafiki yangu bwana, pesa bwana, saidie bwana.
Nikusaidie nini ikiwa wewe miguu unayo, mikono unayo, pua unayo na masikio unayo, bila kusahau kidevu.
Bwana Chile.
Ya.
Saidie pesa rafiki yangu.
Pesa.
Pesa kaka.
He. Wakukupa pesa nani?
Kopeshe pesa basi mimi nifanye mradi.
Hicho kitu hakiwezekani. Hebu kumbuka kwanza. Haukuwa hivyo wewe King. Ulikuwa una kitambi. Ulikuwa kipotabo. Ulivyotoka wapi huku? Ugriki ya, Ugriki. Uko hivyo. Sasa unataka pesa kwangu?
Rafiki yangu hivi vijimambo hivyo. Hivyo ni vijimambo sawa sana, najua kutoka na kushuka jioni.
Au sio?
Kupata na kukosa ni kazi ya Mungu.
Ah?
Kama hata kunisaidia bwana nisaidie.
Siwezi nikakupa pesa hata kidogo.
Poa bwana.
Sasa ninachokwambia, sihitaji kukuona nyumbani kwangu.
Ah? Mimi si nyumbani kwako wewe?
Narudia tena, sihitaji kukuona wapi? Nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako.
Ya.
Hata kama unaumwa sije.
Hata kama ninaumwa na siwezi nikaumwa.
Sawa, labda umekuwa jiwe wewe.
Eh?
Kwaheri baba.
Haya. Wapi hai?
Poa.
Unaenda wapi? Sitaki.
Nimeshakwambia mimi sitoi.
Unaenda wapi? Ngoja, ngoja, ngoja bwana, unaenda wapi?
Mimi kwambia sitoi talaka. Eh bwana, wajua mimi sina wewe sitaki.
Hebu subiri, subiri. Unaenda wapi? Ngoja bwana, unaenda wapi? Nisikize.
Mimi sina bukta ndani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umeuza fulana yako. Mpaka sasa hivi unatoka na kanga yangu, unaenda na wapi?
Mimi nimesema hivi.
Na mimi sijazoea maskini, nipe talaka yangu.
Mimi nishauzoea.
Sijazoea maskini. Nipe talaka yangu, sijazoea. Sijazoea maskini, nipe talaka yangu.
Nakwambia angalia.
Umaskini sijazoea.
Nasema hivi utauzoea maskini.
Mimi maskini sijazoea.
Mimi nimeuzoea.
Mimi sijazoea mimi.
Rema nitakupiga kichwa.
Mimi sijazoea maskini. Mimi sijazoea maskini.
Rehema nitakupiga kichwa.
Mimi nakwambia sijazoea maskini, nipe talaka yangu.
Usinikumbushe baharini Rehema.
Baharini gani?
Ulikuwa unakula hela yangu, umenimaliza hela zote.
Nenda ukanipe talaka yangu.
Ulikuwa mwembamba kama sigara, sasa hivi uko mnene.
Twende.
La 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 la.
Odo. Odo.
Ah!
Yangu chini.
Niambie Simen.
Ah, poa tu bwana.
Simen Warongi.
Eh bwana, naomba ruksa kwanza kukaa kwenye bisati.
Wa wrong time.
Eh. Vipi hali yako?
Hali yangu kama yangu tu.
Eh.
Mambo vipi?
Ah, mambo poa rafiki yangu.
Kama kawaida.
Ah, bwana wewe.
Alo, umetoka chicha.
Ah, unansanifu wewe. Wewe wansanifu chini.
Niambie kaka.
Eh, bwana nimekuja bwana na shida.
Ehe.
Anko mimi bwana nimekuja kukopa.
Ha?
Nisaidie mkopo rafiki yangu. Nataka pesa bwana kiasi kama cha shilingi 150,000. Na nusu wewe bwana, siku hizi mambo mazuri bwana wewe bwana nini bwana.
150,000. Ah. Hey. Mm. Wewe
Sasa nani kama si mimi nisaidie bwana.
unachotakiwa ufanye kazi. Ukakaa kimya kama hivyo unavyojiona, unatakiwa uhangaike.
Sasa bwana chini kuangalia kuonyesha kwamba tunaanza tunatafuta kwanza wasema wazungu capital, msingi. Ushapata msingi unaanza mimi nataka nifanye biashara.
Lakini mimi si nilishakwambia kuna kazi nataka nikupe kama utahitaji pesa.
Eh.
Mimi siwezi nikakukopesha wewe.
Kazi gani?
Unataka ubebe zege.
Mimi kabebe zege.
Eh.
Mainjinia yenyewe ni hawa mjomba wa kujenga nyumba ya ghorofa 7 kwa nusu mfuko. Wataka mimi nikafunikwa na kifusi.
Kwa hiyo utaki kubeba zege.
Mimi sasa hivi na zege kama mimi nakwambia
Kama utaki kubeba zege basi, kwa sababu nakuona haupo,
zege labda mimi niwakorogee tutope chini wabebe ndio wao juu, lakini mimi kwenda kule ndani juu siendi kaka.
basi unaonekana basi utaki pesa. Raha ya pesa upepeseke. Lazima ukaingie kwenye zege, unapandisha mzigo, unatoa kwenye gorofa la chini unapeleka gorofa la juu, mwanzo mwisho.
Ni yako mbaya kaka. Ni yako wewe mbaya.
Eh.
Mimi kwenye zege siendi.
Basi kama
Labda wewe engineer mjomba wangu nione kwamba mfuko, nimuulize mjomba leo mfuko umeweka mingapi kwenye zege.
sasa mimi mbona nabeba?
Lakini kama engineer mtu mwingine nikafunikwa mimi na zege.
Eh. Eh.
Ah, watu wameingia njaa, rushwa imekithiri kama nini. We ghorofa ya kuanguka, ghorofa 7 za kuanguka. Ha!
Eh.
Ingekuwa mtu ni yake mwenyewe angefanya namna hiyo. Mimi siwezi bwana. Kama hata kunikopesha nikopeshe. Kama huna pesa basi.
Siwezi nikakupa pesa ikiwa mvivu wa kufanya kazi. Na kule feri, mbona meno masafi sasa hivi?
Kule kwenye feri sasa nilikuwa nauza samaki.
Eh.
Nimeuza samaki ngine wameoza, nikaja nikala makofi na nasema kazini za tabu tabu msiwezi.
Sasa ni hivi.
Eh.
Sasa hivi kila nyumba unaoiona katika mtaa huu ndani kuna taka.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo unashika kibati unaimba kibati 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 eh! Mambo ya taka. Kwa hiyo unapumba nguo hizo unabeba taka.
Mimi nikabetaka.
Eh.
Ah, hiyo pia siwezi bwana. Siku hizi bwana kuna watu, kuna mtindo siku hizi watu wanajisaidia kwenye mfuko wa rambo, halafu wanatupa. Wewe utakuniua mimi na kipindupindu.
Sasa kama utaki, kwa hiyo basi utaki pesa wewe.
Ah, hiyo pia siwezi. Siwezi bwana. Labda nifunge
Raha ya pesa upepeseke. Leo nimetia suti za kuwazima.
nakwambia hivi. Labda kama kazi hiyo ya kubeba mataka nijifunge nino chupa perfume kwenye pua.
Ah?
Hivi itakuwa haiwezekani.
Sasa hivi wewe unaonekana vipi?
Bwana utanipa pesa kama hakuna pesa basi.
Mimi siwezi nikakupa pesa hivi hivi.
Basi sema kama bwana pesa hakuna, lakini sio wanazungusha kibati kibati na nini? Wewe unakunipangia mimi kazi.
Umechiri sasa hivi. Umechoka. Umerosti.
Sawa bwana, nakwambia hivi. Alo juu mgoje.
Mpandie huko huko.
Ah, basi nitakuja panda siku moja, tukuja promo.
Au sio?
Ah, wewe poa tu bwana.
Si mchezo.
Dunia yetu ya leo watu hawafanani, wengine wana raha.
Wasemaje?
Shemeji, mimi nimekuja nina shida. Wewe uko kwenye SACCOS.
Una shida wewe? Kwa hiyo
Mko kama mikopo ambayo imepangwa na serikali na mashirika. Sisi wanaume hatumo. Sasa bwana, mimi nataka muingize kwenye mikopo.
Hii mikopo ni kwa ajili ya wanawake. Sasa mimi nakushangaa wewe umekuja wewe mwanaume tutakukopeshaje kwa sababu kikundi chetu wanawake watupu.
Sasa mimi hata nikija hapa nikiandika jina la mke wangu siwezi kupata mkopo mimi.
Alafu picha ya nani?
Picha mke wangu.
Eh?
Nilete picha ya mke wangu afu mkopo nachukua mimi.
Unachekesha kweli. Mkopo wako wewe, sura ya mke wako. Hatukopeshi mwenzangu. Hapa wanawake tu.
Sasa nasema hivi, kwani wanaume sio watu?
Hata kama ni watu. Kuna mkopo wa wanawake na mkopo ambao wa mchanganyiko. Wewe unaonaga wanaume wengi wako kwenye mikopo, si ni wengi ni wanawake?
Ah, sasa si mipango tu, kwani mkopo kaja kwangu mimi itakuwa hawi mkopo?
So mipango mtaenda kuonga, tatizo lenu wanaume.
Ah, nyinyi ndio mna roho, sisi hatuna roho.
Eh. Sisi unajua tunajua budget. Mimi nachoweza kuambia hivi, mkopo hapa upati na wala sikuandiki jina la Fatuma eti wewe una
Yaani jina la Fatuma, wewe ndio sura yako, utaleta picha ya nani sasa?
Anigeza kwa wewe sasa.
Nikupe zangu nini? Pesa? Umeambiwa hii ni benki, imeandikwa hapa benki.
Sio benki, nyinyi mikopo mnakula nyinyi unanepa sasa hivi kwa mkopo wewe.
Mwenyewe si najua huo mkopo ninajinenepesha ndio, lakini najikopesha mwenyewe, najua jinsi gani ya kurejesha. Najikopesha nakula, lakini narudisha. Si ningekamatwa siku zote ningefungwa.
Wakati wewe ulikuwa mwembamba kama sigara.
Si mipango, akili tu bongo.
Ah bwana, nipeni nyinyi bwana.
Pesa hakuna, bora uende tu.
Sawa. Mimi nda zangu. Sawa bwana kukunyima.
Uende.
Sawa sawa kukunyima.
We vipi bwana, si ukalime huko majamba ya mashamba tele huko yamekaa wanakula ngamia tu huko na wanyama pori. Si uende shamba? He? We mzee vipi? Upati shilingi, nenda huko. Ndio nishakwambia hapa. Akitoki kitu hapa. Nishakueleza. Na hapa kwetu marufuku. Saa ingine unaweza ukakosa kuja kwangu ukaja kwa mume wangu. Nikikukuta naye utanijua mimi ni nani. Habari za leo mume wangu, wewe mpe udaku.
Sababu kama angekuwa amefanya kwa bahati mbaya angejaribu hata kurudi.
So udaku kweli.
Mbona sina roho mbaya hivyo?
Sawa. Leo kaja yule mzee, yule bahari alochoka yule. Eti yo, naomba unisaidie, tusaidie, tuko kweli leo, sijui maisha sio mazuri leo, siku ya leo haijakuwa vizuri, hata 5,000. Nikamwambia 5,000 uliiweka? Nimemtoa resi, hujawepo wewe.
Ah!
Ah, malaika wako alishuhudia. Resi, ungecheka nikampa mtoa. Oh jamani usifanye hivyo. Nikamwambia usifanye hivyo. Wewe ulivyokuwa na pesa sisi ulitujua.
Kwanza ulitakiwa umvae, maana ninavyokujua wewe kama fuso.
Kwa nini? Kashajishia huko, umemlia, umemfilisi, kafilisika. Hana chochote.
Ulitakiwa
Alikuwa ananata kama akanyagi ardhi.
ah!
Leo kaifilisika eti ndo anatujua sisi sana. Ha, raha zako umekula na nani siku malize na sisi?
Eh? Halo.
Nimemtoa hapa. Oh.
Ah!
Naona tangia anaweza hata arudi hapa. Anambia mimi sikuoni kabisa unakuja kuniomba. Anaweza hata asije kuniomba mimi akakufuata wewe hata njiani. Wewe sema alichotusaidia nini? Wewe ulipewa nini kwani? Tulipokuwa na shida zetu alitupa nini? Wingi wa mabriefcase tu mengi. Ha.
Nikikumbuka, yani nikiweka memory yangu sipati picha.
Upati picha.
Sipati picha.
Na mimi sioni wapi?
Najiona niko na hang huku na huku, huku sipo, huku sipo, nipo.
Katikati. Katikati.
Lakini si alikuwa rafiki yako kabisa, shemeji yako.
Kwa nini mimi nimpe pesa tukose kujibadilisha, tumalize nyumba yetu kule tuhame, tukaege na yeye, tuna yeye tunamsaidia yeye.
Eh?
Atatukumbuka yule. Lakini kwa kweli mwenzangu, mimi nikiangalia tulivyotoka shida zetu hapa, tumekaanga miogo sisi, tumeuza mkaa sisi, samaki nimepaa mimi. Yeye yeah, akusema hata siku moja shemeji chukua basi hela ongeza mtaji siku hiyo, na hela alikuwa nazo. Simpi bibi we, simpi.
Sasa bibi yako nani?
Ah, nasema tu mume wangu simpi.
Maana simpi bibi, simpi bibi. Maana unaposema bibi unaona kama mimi naongea na bibi. Mimi ndo bibi.
Sio mume wangu, punguza jazba.
Nishakuwa bibi.
Hapana, namaanisha tu simpi babu we.
Nishakuwa grandmother.
Hapana.
My grandmother me.
Hapana mume wangu.
Me.
Amna mume wangu, yani nakuelezea kwamba nasisitiza kwamba simpi na sikumpa.
Akana kwamba naumia.
Vumilia.
Akana kwamba ina let down. Ah, Fatna. Fatna.
Basi habari ndo hiyo. Bwana ngoja mimi nikasuke bwana, wewe si huko.
Bado hujanitoa.
Nikutoe na ngoma gani ya Kihindi?
Eh? Yeah.
Ni heri nikanywa sumu mara moja iniue kuliko mimi kudumu kuwa mbali mbali nawe mpenzi.
Lala. Po po po. Halo.
Kwa heri bwana, baadaye.
Ah! Ah! Fatna. Fatna.
Sema Darema, karibu.
Shoga, nimekuja kuja kwangu mimi, yani nasikitika jinsi tunavyoishi sisi na nyinyi.
Unachosikitika nini sasa?
Mume wangu mzee Majuto anakuja hapa kuomba msaada, mtusaidie, mnamnyima. Kila akijaomba msaada mnamnyima. Sisi tuwa pamoja, tusaidiane, hali yetu ngumu jamani.
Ngoja nikwambie Darema. Yeye amekuja hapa naomba hela ya mkopo, hela ya kwenye kikundi. He, mimi nikimpa hela ya kikundi nadhani mimi watanielewa watu. Mume wangu ataelewa aje kunichukulia vitu ndani ndugu yangu.
Naomba unisikilize na mimi. Hiyo unayopewa wewe ndio tugaie sisi.
Eh?
Hiyo unaopewa wewe tunagawana, unatugaia na sisi unamgaia mume wangu. Hali yetu ngumu, maisha yetu sio mazuri.
Lakini kumbuka Darema, mlivyokuwa mna pesa nyinyi si mlinata sana nyinyi.
Pesa ipi?
Au mmesahau?
Pesa ipi? Mimi sikumbuki.
Una pesa wewe Darema.
Naomba unisikilize. Hayo yote yalopita yamepita. Naomba tuelewane mimi na wewe, tusifarakane mimi na wewe, wala mume wako na mume wangu. Tuelewane, mtusaidie sisi.
Sawa basi.
Kwa hiyo akija hapa msaidie.
Sisi tutamsaidia, lakini sasa tukimsaidia sio tena ndo imekuwa ndo kila siku ndo kila siku.
Amna, hatuwezi kuja kwa kila siku kila siku. Mtusaidie, tutakapokuwa na shida tukija mumpe mume wangu. Tukiwa na shida akija mumpe, ingalau na sisi tubadilike.
Haya bwana, wewe mnanichekesha watu wa Tanga. Yaani pesa huna lakini vijidhahabu tele hapo na.
Adhabu hiyo sina hereni, sina cheni.
Sivyo vidole.
Hii pete ya uchumba hii. Hii ya uchumba, hii ya ndoa alivyonoa mzee Majuto. Ndoa kingine ipi? Hii pete ya uchumba hiyo ni hii ya uchumba, hii ya ndoa. Haya.
Uuzi upate pesa.
Ah, pete ya uchumba yauzwa. Alikwambia nani shoga yangu?
Unauza sasa utaka ule ufe njaa ndugu yangu na pesa unazo.
Hizi nikizivua nilizovishwa nikizivua ni kwamba mume wangu simtaki. Na mimi nimempenda na dhiki yetu, najua aliye juu mgoje chini, Mungu atakuja tusaidia kipindi chochote tena.
Au unabadilisha unachonga boroka.
Mwenzangu. Nitoe hii dhahabu niweke gorofa, ni kwamba hamna tena mzee Majuto.
Sasa unatibu tumbo.
Kwa heri nda zangu, ni siwezi kunini ndoa yangu mwenzangu nikanini viatu pia sina siku hizi.
Haya mwenzangu. Babu sikutoi. Basi niitie mpasi aje anitonetoneza au kuzisokata.
Nimwite mkasi?
Leo maana na siku kweli zimesukazisha kumka.
Ah, nitamwita.
Aje kwangu leo.
La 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 la. Ha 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 ha. La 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 la. Kula machungwa kwa afya yako. Ho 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 ho. La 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 la. Lo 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 lo. La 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 la. Kula machungwa kwa afya yako. Ho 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 ho. Kula machungwa kwa afya yako. La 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 la. Hai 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 hai. La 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 la. Hey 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 hey.
Hey!
La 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 la.
King!
Ha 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 ha. La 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 la. Kula machungwa kwa taimu yako, kula machungwa kwa afya yako, kula machungwa kwa taimu yako, kula machungwa. Masafriga.
Right, huh, King? What's up?
Eh bwana, uko wapi Sky?
Bwana.
Kwanza lini umerudi hapa? Eh?
King. Ah, King. King.
Kweli vilima kwa vilima vikutani rafiki yangu. Wapi?
Ah, mshikaji wangu si unajua mshikaji wangu. Au vipi? Nipo mshikaji wangu katika dunia hii King. Au vipi bwana?
Rafiki yangu na mimi nipo nimefanya mateke kwa kutembeza kigari. Hapa mpaka nikipanda machungwa haya na mimi jioni nina homa.
King, King. Hii sio King mshikaji wangu, au vipi?
Jua kaka, jua kaka, alafu sasa partner, wewe ulikuwa unatakaje?
Sio lakini King. Yeah. Sikiliza, nakupa deal King, au vipi bwana? Mimi nakupa deal sasa hivi.
Ndio.
Mimi nataka totos.
Totosi.
Yeah.
Totosi ndio nini? Maana fungua basi partner.
Mimi nataka hizi King, sio?
Ah, toto sio?
King, yeah.
Watoto wewe mwenyewe utabana hapa. Hapo ndio penyewe rafiki yangu.
Alafu sikiliza. Kila mtoto atakayeniletea, au sio?
Ndio.
Mimi nakupa dala.
Dollars.
Nakupa dala King, nakupa dala.
Wewe come on.
Yes, nakupa dala.
Sasa tunaanza lini shughuli?
Wakati wowote. Sasa hivi tunaanza hiyo. Yaani sasa hivi hii ni contract tunaanza mimi na wewe.
Ah bwana. Poa, basi kwanza leo mimi ninaanza hiyo shughuli.
Sawa. Yes.
Kwa machungwa tunayo.
Nakwambia mimi ndio nitarekebisha kila kitu juu yako.
Wewe uko wapi? Kule kule. Au hapo tena?
Kule kule, kule kule ya.
Kule kule. Ah, okay. Basi aplige.
Right man.
Yo, yo.
Subiri sasa King, subiri basi kwanza.
Ah, si ndio labda unitie sop sop kwanza maana namna hii bwana mtoto hawezi kukubali.
Kamata. Come and do it.
Dollars.
Yeah.
Come on. Mimi naacha shule machungwa kuanzia sasa hivi, mimi nakutafutia mademu wewe. Na ninakuletea sampuli mbalimbali, wewe mwenyewe utablow.
Au vipi King? Mimi nakuaminia mzee King.
Yeah. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kula machungwa kwa afya yako.
Shida gani inonikuta mimi jamani?
Leo na siku ya tatu sijatia riziki. Mimi na maji ya kunywa, niachemshe apate moto niingize tumboni. Jamani, mimi shida gani Majuto unaonipa? Ulikuwa na kazi nzuri ya baharia, tuko tofauti. Leo hali kila nikikwambia mume wangu rudi huko ulipofanya kazi ya baharia, mume wangu hutaki. Mume wangu mbona ananipa mateso hivi jamani? Jamani mimi Rema, mimi napata shida namna hii jamani. Majuto, majuto kila ninalokuambia mume wangu, tulikuwa na hali nzuri. Umefanya kazi nzuri ya baharia mume wangu. Leo mimi nifanye nini? Sijui huko anapotembea anakula. Mimi sijala siku ya tatu, tumbo hapa linaunguruma jamani. Mungu we.
Hey, come on. Hey, hey. Watanikoma. Hamna cha kimaro wala kinani sijui. Mimi mtu wa kulipa, mimi sio ziki wa ziki, hakuna ziki wa ziki. Hey, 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 hey. Sema sasa. Sio shikatama, sema cheki mwenyewe kwanza.
Ha? Mume wangu.
Kwanza down mpaka hapo katikati alafu mpaka juu.
Njoo wewe mume wangu. Ha?
Mimi nikwambia hivi hakuna ziki wa ziki.
Lete basi nikupokee.
Mimi nina pesa ya kulipa kumlipa Kimaro miaka 5 nyumba yake. Hii fruit tu.
Hii fruit.
Parachichi, ma orange na nini na kila kitu.
Mume wangu, yaani mpaka anatetemeka.
Nishapata kazi na umaskini nimeuaga, ametupa tupa mabonde bonde yote. Wapi malapa leo? Hakuna kanda mbili, wapi?
Mume wangu kweli
Oh, sasa uongo.
umepata kazi wapi?
Sasa hivi umaskini kwisha. Kwisha kabisa sasa hivi mke wangu. Nipata kazi nzuri tu ya kuongoza ndege. Nasema Air France, Gulf Air, Qatar Air, nasema to down. Down, airport clear, airport clear, na teremsha ndege chini hapa. Nalipo dola. Aya.
Unapokea dola.
Kwanza ngoja kwanza. Mke wangu na hela yangu mimi sasa hivi siweki mfukoni, kwenye suruali naweka juu ya dari hapa. Hey! Taka ya kwetu hapa ipo, ukitaka dollars.
Dola?
Dollars. Ah, pesa hii mke wangu we. Hii. Hey, kula hela mke wangu, kula hela. Kula hela, kula hela, kula. Kula dola mke wangu.
Mume wangu.
Haya sasa omba talaka.
Natetemeka.
Nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka. Omba sasa talaka.
Nilikuwa nakutania mume wangu.
Kwa Tanzania
Nilikuwa nakutania.
Kuanzia leo bamia full stop.
Bamia. Hatuli tena.
Taki wana hapa ni maini, fillet, steak, beef, samaki kingfish, kole kole, songoro. Bwana, sio kunatuletea hapa dagaa mchele kauzu full stop. Umaskini kwisha. Umaskini kwisha.
Umaskini umetuondokea kweli mume wangu, nashukuru Mungu. Yaani pale nilipokuwa nakuomba talaka nilikuwa nakutania. Nilikuwa
Yes King.
Umecheki kitu hii? Wewe mwenyewe kwanza.
Kitu nimekiona King, au sio?
Kutoka Cape Town. Mimi nakwambia hapo nitakuletea vitu vya uhakika.
Au sio King? Mimi nakuaminia King, na ndio maana kila kitu nikaamua mimi kufanya kitu na wewe. Mimi nitafanya na nani ishi zote King kama sio wewe?
Na mimi nakuaminia rafiki yangu.
Oh yes King, na hiyo.
Mtoto short chest sio. Eh?
Sio mchezo.
Amnia. Cheki mwenyewe. Eh? Mpatie mzee basi hapo. Huyu ndio mzee wenyewe ndio kuletea mimi. Hello. Mpumzishe mtoto tuongee bwana.
Okay.
Tuongee kidogo.
Amna tabu King, sio? Wewe wangu King.
Cheki mtoto mkaa. Wewe reverse imezidi. Unacheki wewe. Eh bwana.
Yeah King. Sio King.
Sasa msamshiko sasa.
Haina tatizo King.
Okay, okay.
Wewe wangu au vipi King? Sasa sikiliza King, au vipi?
Sawa.
Mimi nakupa dola 300. Au vipi King?
Of course umeharibu.
Kamata kamata bwana. Sikiliza King, no?
Ngoja ngoja bwana.
King, sikiliza wewe King.
Aya. Bwana kazi leo kwa sana rafiki yangu. Leo nimetembea mpaka visigino vya nyuma rafiki yangu.
Kamata bwana.
Sasa 300 kidogo partner.
Wewe King nini bwana?
Fanya dola 400 bwana.
Okay, okay, poa, hamna noma King, au vipi?
Okay, okay. Mtoto mchukua mbali juu ya ghorofa afu amekosa kuswa risasi. Babake yule mwanasheria lawyer.
Yo.
But Bob, Bob.
Ba.
Adios. Mami. Bye.
Okay, bye.
Baadaye. So sorry.
Odi.
Karibu.
Asante Darema.
Karibu mgeni, karibu yoyo. Karibu dashoga.
Asante. Nimechoka kimwendo nakwambia.
Leo umetukumbuka shoga.
Kwambia nimechoka kweli, nimeranda leo. No.
Leo. Nashangaa leo umetukumbuka bidada.
Huyo wallahi. Za hapo dadangu.
Salamu za huko.
Nzuri mzima
Mzima za maisha.
Safi.
Karibu.
Asante, maana tunasema safi ya Kiswahili tu.
Mbona hereni moja shoga?
Ah, mwenzangu, nimezurura sana dadangu, basi hata sijui nimedondokea wapi.
Haya, karibu.
Nakuona asante. Mbona umependeza dadangu?
Ndio hivyo hivyo tena.
Jamani, hadi raha. Yaani leo ndio umekuwa mtanga sana. Maana nakusikia unaburudika kijitaarabu kwa mbali.
Na wasiwasi gani? Sina wasiwasi.
Maisha yanabadilika dadangu.
Kwani wewe ulijua maisha yanakuwa hivi hivi moja kwa moja? Fukara fukara moja kwa moja, masikini moja kwa moja, tajiri moja kwa moja.
Mwenzangu. Mungu mkubwa dadangu.
Mambo yanaenda yakabadilika.
Yaani mimi siamini yani mlivyokuwa mpaka hivi. Kweli Mungu mkubwa sana.
Uamini?
Ah, nimeamini kwa kweli, maana sasa hivi hali ni mbaya. Ndo nimekuja dadangu unistiri ndugu yako mie, maana usiponistiri mimi aibu zangu nani atanistiri? Unaza shida vyangu.
Oh,
Unanicheka Darema.
Nimefurahi sana. Hata wewe, hata nyinyi mnakuja kuomba kwetu.
Darema, usifanye mambo hayo.
Au mlitegemea kama mtakuwa na hali hiyo?
Hapana Darema, si tulishasuluhisha mambo yakaisha.
Wapi? Mlikuwa mnatunyanyasa nyinyi, mimi na mume wangu Majuto.
Sisi tumeshakubali, sisi tumefika Omega, mambo ni magumu. Mume wangu sasa hivi mambo yake magumu. Mikopo ndio nilichukua zile pesa. Mimi najisema ukweli, manake ukisema ukweli mwenzangu ndio utasaidiwa.
Na ndio maana nilikwambia kama maisha ni mzunguko.
Umeshafahamu?
Mungu aweza akaja tujalia na sisi.
Ndio.
Unasikia, tukaja wasaidiana.
Nimekubali dadangu.
Hukuyajua hayo?
Mimi nishakuwa dhalili kwenu, mimi nimeshakuwa dhalili kabisa. Ile mikopo mimi nimenyang'anywa vitu, mikopo nimefutwa, kapewa mtu mwingine tena kuwepo ndo asimamie.
Mimi sina 10,000.
Ndio hivyo tata shida sasa tunafanyeje?
Sina 10,000 na sio kama sina ndani ya kukupa. Hela ninayo lakini sikupi.
Darema jamani, hebu muone Mungu.
Mungu nishamuona ana swali, mume wangu ana swali.
Tuone imani. Sikiza Darema, mimi nimetoka hapa leo, toka Kariakoo nimeenda paka Mbagala. Muona nimetoka kule Mbagala, hamna kitu. Nenda kutafuta hizo hizo pesa. Nikaenda Kigogo kule kwa Dashura pia kaninyima, Magomeni kwa kina Shela wameninyima. Nikasema njia nikakutana na mtu. Umeona? Nimekutana na mtu tukawa tumeongea ongea, kumbe anakufahamu. Umeona? Akasema sijui amekutana na wewe dukani, sijui unanunua nguo sijui za dukani. Nikasema ananunua nguo za dukani. Za special madira na hivi na hivi. Mimi sijaamini dadangu. Mambo yamemnyokea. Nikasema ngoja nikamwone yule swaiba yangu mimi anitupi. Umeona? Ndio maana nimekuja. Hebu fikiria nilikotoka toka asubuhi. Sijala toka kumekucha. Vumbi namna hii.
Umetoka mbali sana lakini mimi sikupi hata senti 5. Wewe uliniambia niuze pete ya ndoa nilovishwa na mzee Majuto, na wewe kauze fulana ulovaa. Alafu ukachukue shati la mume wako Chiri ukaliuze, ukachukue viatu anavyovaa ukaviuze. Mimi nataka mtembee hivi hivi.
Unatusimanga Darema, unatusimanga namna hiyo.
Si basi nyie mlitufanyaje? Mume wako alimtukana mume wangu barabarani, mzee Majuto anakuja analia.
Basi nifanyeje mimi jamani?
Nasema hivi, hebu ondoka, mume wangu ataka kuja nimpikie maanzi mate.
Nini? Baadaye unipe mawazo maarifa ndugu yangu.
Nyanyuka viatu.
Darema.
Mtu umenichafulia mswala wangu, hebu ondoka. Haya. Nenda, nenda, nenda. Mtu mnene lakini unasema huna hela.
Darema. Sasa Darema mimi sina hela.
Nenda bwana, nenda zako, nenda zako, nenda. Mswala wangu pia umechafuka wewe.
Darema umeninyima ndugu yangu.
Nakwambia nenda. Vipi wewe? Hebu nenda zako. Ah. Umeingia vumbi haki ya Mungu.
Haya bwana.
Kauchafua lile tenge lile, sio lina siku ngapi alijafuliwa. Ha. Kaja hapa kajaomba kujishaua nikupe pesa zangu mimi wewe. Nenda huko kalenjana Chiri huko. Ha, sisubutu.
Limbo rock, limbo rock, limbo. Hello honey. Limbo rock, limbo rock. Nakumbuka nyimbo wakati niko kwenye meli.
Mpenzi.
Hapo niko engine room hapo. Limbo rock, limbo rock.
Mbona una furaha leo mume wangu?
Furaha lazima nikonde, nisiwe na furaha na nini?
Kweli, unatuona tulivyo?
Nimefiwa, sina kitu, wakati pesa inaongea, eh?
Ehe.
Narusha roho kama kawaida.
Atuingie ndani basi.
Niseme siseme?
Sema. Kuna nini?
Niseme siseme?
Sema.
Nimekuchafua katika masikio na hapa na meno na kipini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa naleta nini? Rungu rungu.
Kweli mume wangu?
Waamini uamini?
Siamini.
Ngoja basi kama uamini.
Yeke nyuma kofia. Kofia yeke nyuma.
Niko kunyuma ndo na raha.
Wewe na ndo napenda.
Wapenda hivi. Kumbuka enzi zangu sijakuona na nakuja kwenda kumwagia noti.
Sasa
Nifungue sifungue?
fungua.
Nifungue sifungue?
Fungua.
Nifungue sifungue?
Fungua.
Jam! Ah,
Nashukuru mume wangu. Ai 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 ai.
Umeona gold hiyo?
Mmeiona gold hiyo.
Nakwambia rungu rungu kwenda mbele. Unajua kila kitu pete nini ghasia hiyo kitu unaona hiyo?
Umeniletea dungu dungu. Ehe.
Unajua shilingi ngapi sasa hizo?
Ehe, shilingi ngapi hizi mume wangu?
Hiyo imenunua mi dola 1500.
Wewe.
Unachafuka tu mtoto, weka na hiyo nyingine.
Sana, sina wasiwasi.
Tabu dabu. Safari nataka nikuwekee wewe dhahabu mpaka kwenye juu ya macho.
Watu wakome.
Wakome kwenye kidevu.
Alikuja bonge fanya mchezo.
Wanaambia kafuata nini mpumbavu yule?
Oh! Anataka 10,000.
Ah, wamesahau alivyoniambia mimi sakosi mimi nikuvishe gauni wewe. Nikuvishe gauni wewe. Yule mwanamke mbaya yule. Mimi ndugu yangu basi andika jina la mke wangu tu nichukue mimi hela tu maisha ya baba.
Nimemfukuza kama nini hapa?
Utalipaje? Kwanza mambo yanake wataka kukusha. Mimi alivyoniambia kuvisha gauni nikamtizama kidogo, mwambie mvishe mumeo Chile, lakini nikaona Chile hausiki. Basi mimi ikabidi sasa nikamwambia asante bwana, oh nenda, mwanamume mzima huna haya. Maneno kibao mimi huyo, mimi nikaondoka nimeshuta siku ilikuwa na njaa ile siku ile. Tulalalia togwa.
Ndiyo ile.
Togwa limeingia inzi lakini tukamtoa tukajifanya oh inzi mpaka tumbukie wote ndio sumu inaondoka, kumbe ni njaa. Inzi akiingia mahali kaingia tu, ni wa kutupa tu.
Kaingia kabisa.
Wasikia mke wangu, mimi vitu vingine vitu vya ajabu kabisa.
Ehe.
Mimi nakwambia hivi, kama inzi akiingia ndani ya togwa basi unamwaga togwa.
Ehe.
So nakula kisu sisi tulitumbukiza tukafanya tukala hivi kwa sababu njaa.
Tulikula
Si wakati huu mke wangu. Wakati ni matano siku na mbele.
Sasa twende zetu basi basi.
Asubuhi chai kwa mayai, we mayai 6 mimi 6 12.
Yanatutosha.
Slice siagi alafu juu tunaweka jam.
Sasa.
Au sio bwana? Halafu saa 6 tunampasua bata mzima kwa pilau.
Fired up, everybody wanna spark a lot up, fast. We out on the ass, looking for a big fat ass to harass. Is it you?
Shawty say I'm like a lollipop. She say I'm like a lollipop. Shawty say I'm like a lollipop. She say I'm like a lollipop. Say I'm like a lollipop. She say I'm like a lollipop. She say I'm like a lollipop. Shawty say I'm like a lollipop. Like a lollipop. Shawty say I'm like a lollipop. She say I'm like a lollipop. Like a lollipop. Shawty
Sasa sikiliza King, au vipi? Haina tatizo, au sio bwana? Mimi nakupa dola 200 King.
Unashuka kila siku kwenye business.
Sio hivyo King, au vipi? Wewe umeona mwenyewe au sio? Ngoma yenyewe ya Kiswahili bwana.
Mtoto unamchukua mbali Masaki hiyo.
Sio Kiswahili sasa.
Alafu mbwa kanifukuza kidogo ndio kina pochi.
Mchukua mbali King, nini tatizo? Sio tatizo Masaki King, au vipi Mswahili?
Okay.
Sasa wewe ulikuwa unataka ngapi? Au sio bwana?
Unashuka sasa.
Basi kwa mimi nakupa 300, au vipi?
300, sawa sawa.
Poa King.
Mtihani. Huyu mume hizi pesa hizi toba ilahi anazokuja akanimwagia leo nguo hii, kesho nguo hii. Mazahabu sijatosheka, mahereni hayo, macheni. Kaniongeza na vitu vingine toba ilahi. Rasuli we. Ha! Mama,
Hey, darling.
Mme wangu.
Wewe nini kuwaza waza? Mke mtu mkubwa hawaziwazi namna hiyo. Eh?
Nakuwaza wewe mme wangu. Yaani hebu nikupokea mzigo.
Eh?
Yaani nawaza sasa mme wangu mpaka saa hizi.
Handbag hiyo.
Nimeiona begi mpaka saa hizi hajatokea jamani.
Huja kula.
Nimekula nimeshiba.
Sasa mawazo ya nini bwana? Usiwe na mawazo.
Wewe tu mme wangu.
Cheki mwenyewe hapo mzigo. Nimekuletea handbag.
Handbag nzuri. Inazibwa pembeni.
Handbag.
Handbag nzuri.
Halafu na hizi mke wangu nimezichukua hizi. Meli leo imetua hapo rafiki zangu. Eh, unaona mali hizi?
Huu mtandio.
Hamna Dar es Salaam hiyo.
Nasabua.
Ndani ya sambua. Ndani ya meli vitu vyote hivyo. Wewe utapata wapi? Wapi utapata hii? Wapi?
Kweli.
Eh? Cheki mwenyewe kwanza hii wapi utapata hii?
Kweli mme wangu, kweli kweli kweli.
Eh? Mke wangu. Hiyo toka melini bwana hii.
Nimeona mme wangu na mara kweli kweli kabisa.
Mali Marekani, Holland hii.
Yaani mme wangu sijui nikufanyeje yani.
Eh.
Na hii hapa. Na hii.
Cheki na hiyo eh. Cheki na hiyo. Yaani kila weka namna hiyo mtu akaja kaona dao.
Na hii ngoja nyingine naona.
Hii itakuwa itaingia jicho futoa nyingine. Cheki mwenyewe.
Umeshona mshona kishangingi. Kweli.
Hizo enda kwenye taarabu, maana napenda sana taarabu, utaenda kwenye taarabu zote hizi.
Napenda mme wangu sana taarabu. Asante mme wangu. Si. Nashukuru mme wangu.
Sasa bado hii wanasema nini?
Trailer.
Hii manyunyu bado masika. Sasa leo nataka kula nini mke wangu?
Si ndio kama nilivyokuambia mimi naamua kukokaanga.
Ah, wewe kuku atakuumiza. Wewe unatakiwa leo upate nini wajua? Upate ile sijui hamburger na nini. Wajua vitu vile. Unajua sisi tushazoea Ulaya.
Ndio.
Ile upate nini unajua? Upate wewe leo sambusa hivi, halafu na bata mzinga. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kula bata mzinga hapa mtaani.
Kweli kweli kweli.
Okay, sasa kaweke hizo nguo ndani.
Haya.
Kaweke hizo nguo ndani.
Asante asante.
King.
My name
King.
the boss.
Mzee Majuto. Mbona hutaki kunielewa mzee wangu?
Kuhusu nini bwana?
Mimi sinahitaji kama nilivyokuambia. Kwani tunapelekana pelekana?
Saa nyingi bwana wewe naona tangu kule mimi nakusikia.
Ehe.
King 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 king. Mpaka watu wameshangaa wewe amdai.
Sikiliza basi, nakwambia kitu kimoja. Hali yangu ya mkunga nikijikuna natoka unga mzee Majuto, naomba unisaidie. Hata shilingi 3,000 tu.
Sasa nikupe 3,000 zimeoza?
Sina maana hiyo mzee wangu.
Una maana gani?
Nisaidie mzee wangu, hali yangu imefika umega. Sina kitu.
Kuna methali moja sema hivi. Mara sana yule anayekula kunde husahau, lakini mtupa maganda huwa hasahau, kwa sababu kila kipita hayaona yale.
Kwa maana hiyo mimi nimekula kunda.
Wewe umesahau. Mimi nimetupa maganda na nakumbuka.
Ha?
Wewe uliniambia mimi siwezi kutoa pesa yangu tu. Wewe usije kwangu, sio wewe.
Mimi ni shetani alinipitia.
Shetani akupitia kwambia usimpe pesa Majuto, mwambie asije kwake. Mwenye hivi kuona vizuri, maana nilikuwa sikuoni vizuri.
Naona una ndizi mzee wangu eh?
Kwa hiyo pilau baba hii.
Saidie.
Hii pilau sasa nakwenda kwenye pilau.
Mimi sijafika umega.
Eh?
Saidie.
Umefika kwenye omega? Kama umefika omega mimi niko kwenye alpha. Kwa heri, bye bye.
King.
Sina msaada bwana.
King. Nisaidie jamani.
Sina msaada. Kwanza unanichelewesha. Unajua sisi pilau inakumbuka biriani leo.
Ah.
Inapoa.
Bwana nushalo, nushalo.
Biriani kwa bata mzinga.
King.
Hey.
King.
Baadaye.
Ah. Sijui nilie. King.
Oya. Sister. Ah. Eh bwana, saizi ndo bado tu unamenya viazi vya chips mpaka saizi?
Vyangu tu mimi na mume wangu vinatosha. Viji chips kidogo.
Eh.
Karibu tu.
Ah, asante. Eh bwana, mguu wako.
Mguu gani?
Huu.
Si wa kwako, wangu si huku.
Ah, wewe na sisi mbinu za kizamani. Nakwambia mguu umekufuata wewe. Na habari kubwa.
Nanyosha maneno. Habari gani?
Bonge la dili.
Dili gani?
Ah. Huu bwana, kuna jamaa bwana anatafuta mademu. Unaona bwana?
Kwa hiyo umekuja kunichukua mimi?
Basi ajifanya mkali huyu.
Ah, ongea, mimi nakusikiliza.
Ah, mkali Simba na mchuna ngozi bwana. Shemeji bwana.
Ongea.
Sikiliza. Mimi nakuchongea wewe hii. Wewe leo ukipata kitu wewe na mimi ndo nimepata. Wewe leo ukipata leo 300,000 au milioni hapa unapeleka kwenu nyumbani.
Lakini wewe baharia, hebu sikiliza. Hujiacha tu mambo yako. Kujua mimi nina mume.
Ah, acha hizo, kwani wewe hujui kama mimi na mke wangu? Mimi pesa na mke wangu.
Sasa ndio una mke na mume. Sio ndio ukatafutia hao wanawake wasiokuwa na waume.
Wewe usitaki hizo hela. Ana tu sitaki hizo hela ndio zangu mimi. Unaona mimi mjinga sana kuja hapa.
Ah, sio hivyo, ujue nini?
Alafu manyema mjinga wewe.
Ujue mimi unachonichanganya. Wewe unajua mume wangu alivyo mkorofi.
Nakwambia hivi, yeye hata yeye nani chini mimi akinikuta hapa, yeye hata kwangu anakuja tutaniana, yeye yuko Simba, mimi niko Yanga, tunataniana kila siku.
Si unajua yeye ndo ananisomesha.
Licha kusomesha, mbona mimi nyumbani kwangu anakuja?
Kwanza ana pesa huyo mtu.
Dada, pesa ipo, huyu jamaa ana hela za kuchezea. Kwanza ilikitia mguu tu chap. 500,000.
Nani shemeji? Leta hizi mama.
Salama.
Za hapa.
Nzuri.
Baba leta hizi na wewe.
Salama sawa bibi bwana.
Nzuri tu. Mimi niko nachalimia tu kidogo baba. Haya, mimi kidogo na kwa cheni tena.
Haya, karibu.
Haya.
Mbea huyu. Namfahamu mimi.
Unamjua? Na tunamtafutia mdundiko tumsute huyu. Mbea sana mtaani.
Ushakuchoma wewe?
Ah. Shamchoka.
Sasa niambie hiyo deal vipi?
Hela anazo.
Pesa anazo rafiki yangu wewe. Wewe unafanya utani bwana.
Halo. Haya mwenzangu, natulindane huko. Sasa
Mimi kesho nataka nikuchukue mtoto. Jana tafute vile vitu vikali vile vya kumchanganya mtu akili.
Basi tufanye hiyo kesho. Maana leo ndo nimetoka chuo tu, mzee ndo kanishika nipikie, nishachoka kula hoteli na nini, si ananijua mambo yangu kwa jikoni.
Kwa madikodiko wewe mbaya kweli.
Ala, vikiniona vyakula vinakimbia vyenyewe, saluti. Huko vinakimbia.
Sasa kesho nikufuate saa ngapi? Mchana mchana ndio bomba. Usiku sana kwa yupo yule.
Basi tufanye saa 6, maana ile saa 6 yana kwa kazini mimi le.
Wewe unafanya pilika pilika.
Lakini usinitose, hiyo pesa ziwepo.
Sikutosi, mimi nataka uvae vitu mpaka jamaa achanganyikiwe.
Wewe unanijua. Bahatishi.
Tumemaliza sasa.
Tumemaliza.
Usiniangushe.
Mimi sikuangushi.
Na mimi sikuangushi wewe. Sipata na hakika kwamba wewe unaondoka na milioni.
Tusiangushane. Hivyo basi kesho.
Sasa kesho saa 6.
Kesho saa 6. Saa 6 hivi. Maana itakuwa ndo nishamaliza shughuli zangu shanda jiandaa. Kesho si weekend.
Usiku itakuwa noma.
Saa 6 kesho mchana.
Maki jamaa alikuwa atakutoka kwenye jenje. Kama waziri anapiga kinanda kinyume nyume anafika kwenye mduara.
Ah.
Usiniangushe wewe.
Haya bwana. Mimi sikuangushi wewe.
Mimi nakwenda basi.
Haya bwana, mimi siku.
Hello, baby. What's your nice name, baby?
My name is Bobbin.
Bobby.
Yeah.
Oh, it's nice name, baby. Nice to meet you, baby.
Me too.
Sasa nini jamani? Una kwanza. Aya. Alafu kubwa sasa. Alafu kubwa kama nini sasa? Bwana we. Hapa nakwambia hoya hoya. Oi ki hoa. Chinas. Aya hoa hoa. Iyo wa wa hiyo ha. Bwana. Wanasanii. Atili. Baba amepatikana kabisa, amepatikana. Mimi ndo maila kwetu sisi ile. Lakini wewe kufanya kujifanyia kuelewa jini hapa. Lakini mambo kubadilika tu. Chili wewe baba. Mtu mzuri kama nini na mtu mwenye pesa, lakini kuna watu wana digrii 12 wamesomea kazi hiyo. Umeelewa? Sasa wewe Mzee Majuto kumfanya nini wewe?
Bado sijakuelewa, unacheka unamaanisha nini?
Haya, mimi sio kucheka hivyo kufanya sio nini na nini. Umeelewa? Kwanza wewe Chili, mimi ndugu yangu, wewe baba kwanza una kifua.
Kifua ninacho si hichi?
Sio kusema kifua cha kubebea maembe na machungwa na vitu vingine, lakini kuna kifua cha kubeba kustilika na vitu vingine hivyo.
Kifua ninacho simwi ninacho kifua hichi.
Hicho au Nimekiona hicho.
Wewe kiangalie, si kifua hichi? Sema.
Sasa kitu kimoja nataka nikwambie. Wewe Mzee Majuto unanijua?
King.
Yeye huyo unanijua? Basi mkeo yeye anafanya fitina zote hizo, unasikia fitina yeye anafanya kwa niaba achukue mzigo ule. Sasa mimi sijaelewa elewa tu pale.
King yeye
sema yeye huyo.
Anamkwadia mke wangu.
Ndo maana yake hiyo. Hata ile jinsi ya kukaa ile mimi nikashangaa nikisema kwanza kitu gani mpaka mtu kukaa naye mimi kutazama afu sijaongea maneno mengi kasema jamani mimi naondoka hapa basi huyo. Yeye baba wewe.
Sijui nini.
Mimi nasema bora utabasamu sio kulie tena hapo.
King yeye.
Nasema yeye huyo. Nasema sio ulijua kama usiku wa kiza vile.
King. King.
Nasema yeye huyo. Mimi nasema Chili safari utachanganyikiwa sana.
Nakwambia sikubali.
Sasa unaondoka au?
Sikubali.
Makundi eti kutusema sie mna maliza mafundi ya kwetu hamuyaoni. La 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 la, niacheni naye. Vipi wewe? Hebu ngoja mboga yangu usikanyage tafadhali.
Mboga ina thamani sana kama mke wangu.
Tafadhali. Nyanyu, hebu pita kwa huko.
Ngoja kwanza nikwambie.
Samani. Jamani mboga yangu bwana. Nini sasa?
Mboga Mboga ina thamani kuliko mke wangu.
Mboga inaliwa hii. Mke wako ana nini?
Anauliza mboga ina thamani kuliko mke wangu.
Vile alivyokuja niomba hela nikamnyima.
Tulia. Tulia.
Nini sasa? Hela mwenyewe kama ninazo siwezi nikampa yeye.
Tulia. Tulia.
Nini?
King.
Kafanyaje?
King.
Kafanyaje niambie?
Muonye mumeo.
Kafanyaje?
Nasema muonye mumeo kwa tabia anayoendelea nayo. Tusije tukaona na wabaya.
Kafanyaje?
Tusije tukalishana nzi wa kani.
Kafe.
Kwa tabia anayoendelea nayo. Mama. Mtajua mimi.
Mtume.
Mnataka nini? Kiatu kinaoza kama hivi. Muonye mumeo. Lazima muonye mumeo mamangu, mwanamke Elizabeth Nitajua nitafanya nini?
Kafanyaje?
Mnapiga hatua kama hii inachafuka kwa Mungu.
Yeah. Woo! What's up nigga? Yo yo yo. Woo! Vipi? Mbona mawazo mke wangu? Mimi nikija nakuwa na furaha vipi?
Ah, sawa.
Eh? Tatizo nini?
Hebu kaa kwanza.
Unajua siku nikikaa kama hivi tumbo lalipakata ninaumia. Vipi?
Mme wangu Chiri alikuja hapa. Alivyokuja ameniambia mkanye mume wako, mkanye mume wako, mkanye mume wako mara 1000 au 500 sikosei.
Mara 1000 mke wangu hata si hata mate katika mdomo. Sasa hivi wanatuonea donge. Wanaona mambo yashakuwa mazuri, tayari maneno madogo madogo yameshaanza. Sikiliza. Mimi nilipita pale juzi pana kiduka hivi nikanunua soda. Nikanywa soda na keki. Sasa unajua siku hizi mimi na kinai mapema sana. Ile soda nikunywa niseme nusu tu, yaani niseme au robo tatu. Nikajisikia nimeshiba, nikaacha pale keki ile, nikata kidogo kipande kidogo tu nikaacha pale. Mpaka na watoto wakachukua, nikaongeza watoto tena soda nyingine tatu wakawa wanakunywa. Sasa yeye kichomuma yeye kuona mimi nikipita pale labda vile mademo wanavyoniangalia angalia kwamba yule mzee siku hizi vipi mambo yamebadilika, yule mzee safari vipi kitu mambo yameeleweka, labda kinamuuma yeye naye sasa hivi alikuwa ameanguka. Bwana alojiu mgoje chini.
Kweli unaozungumza
Ni hicho tu, hakuna kingine mke wangu kabisa, hamna.
mme wangu? Itabidi mimi nichunguze
Sasa uchunguze kwa lipi?
jinsi alivyokuja Chiri,
Wewe unadhani kuna nini?
isijekuwa umemwibia.
Nitake radhi. Nitake radhi mke wangu. Mimi mwizi?
Inawezekana katika maswala labda ya hela, labda umechukua hela za watu mume wangu kwa yeye Chiri.
Wewe ushaona siku moja kumekuja polisi hapa?
Sijaona mume wangu, kwa nini sasa anazungumza vile?
Sisi nyumba hii tumenunua kwa Kimaro, mbona siona polisi wamekuja hapa? Tumevunja wewe. Uliiba au unauza unga? Au unataka mimi nifuate sasa hivi? Nikafanya vurugu? Maana tutatafuta polisi sasa hivi.
Haina maana mume wangu.
Kuna kupigana, tunatafuta polisi sasa hivi.
Haina maana, haina maana kabisa maswala hayo.
Kama tunataka mambo ya mapolisi. Sasa hii achana nayo kabisa.
Jinsi alivyokuja pale wala hufai wewe kwenda.
Yule shida, unajua mtu anakuambia hivi, hasidi hana sababu.
Sasa
Hasidi huwa hana sababu.
sawa mume wangu.
Umeelewa? Lakini nyoka kugonga wewe kukumeza wewe. Lakini unatafa wewe enda zake, wewe mkati unakufa. Ndio yule nyoka mweusi. Tuanze tu ndani bwana. Usikae hapo kashuka na tama. Bwana kama mkumbuka marehemu baba yako bure, twende ndani. Mimi najua wewe ni mke wa mtu, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Kama wewe ni mke wa mtu, hata mimi mume wa mtu, au sio bwana?
Una mke wako eh?
Na kuna mimi na mke wangu bonge bonge hivi. Na kunako watu hakuharibiki jambo. Au sio dada?
Sawa, lakini ndio hivyo, mimi nina heshima zangu.
Dada. Na
Unasikia kakaangu? Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi
Tubane hapa hapo basi kwanza. Maana kwingine uko noma.
huyo mtu mwenyewe kama ana pesa, sio mimi niache kuacha kwa mume wangu, nivuruge kwa mume wangu huko hakuna lolote.
Sasa wewe kwa mwako vurugi.
Anazo pesa.
Huyo jamaa wewe unauza makofi polisi. Huyo jamaa ana noti. Wewe ukitia kwanza kutia mguu tu tap kwenye kizingiti laki.
Sawa, twende.
Akitupa neno la kwanza la pili 200,000.
Sawa.
Mkubaliana amemaliza milioni.
Kwa hiyo na wewe unalipwa au?
Na mimi napata chochote. Si ndio mjini hapa tunaishi namna hiyo. Tilie tano.
Kwa hiyo sawa, mimi kitu ninachotaka nisije nikaenda kule mkanivunjia ndoa kwa mume wangu, kumbe mtu mwenyewe hana maana yoyote, hilo sitaki.
Hapo dola kwenda mbele.
Kwa hiyo nitapata hiyo. Sawa, mimi nitaenda, lakini naomba mnilinde ndoa yangu.
Mimi nitakulinda, mimi lazima nikulinde wewe. Kwa nini hailiki hiyo?
Twende basi, hamna wasiwasi, twende.
Tumekubaliana? Sasa hiyo umenisave wewe.
Lakini naomba unistiri, mnistiri, mnilinde.
100% nakustiri. Tuanze.
Sio mambo yanatoka nje.
Ah, toki hayo.
Don't even look at me wrong when I come through the hood. Ain't nothing changed, still holla at my homies.
Oh!
King. Acha mambo yako King.
Yangu. Leo mambo ya mwambao.
Lete vitu King, mimi ndio maana nakuaminia King bwana.
Mambo ya mwambao babu namna hii.
Hivi. Ah.
Lots of guys have been up to her, but she told them she was waiting
Welcome Joka bosi. Bosi wetu ndio bosi wangu.
for the one that God was sent to fulfill
Jana katoka Kwa Ulaya.
A special kind of loving, one with lot of understanding.
Cheza na boss.
Come rain, come shining.
King bwana hivyo. Mbona hivyo King? Yeah.
People started to say that she wanted more than a Mr.
Mkumbatie, mkumbatie.
Right. All that she wanted was a man that sees the light.
Yeah. Mkumbatie, mkumbatie bwana.
He says she's a fool for being uptight, when all that she wants is
Yeah, very good. Yes.
Mimi ndio maana nakuaminia King, sio?
good love, not be fight. Special kind of girl, hard to come by.
Leo nimekuletea mambo ya mobawa, cheki toto hilo.
This kind of girl, now you might want to make my wife.
Huyu unaondoka naye mpaka Ulaya huyo.
You're the one, say no more.
New fashion hii.
Hii safari ni ya watu watatu King. Au vipi? Kama ndio hivyo umechagua hii ngoma tunaondoka nayo.
Every time that I look into your eyes, I see
Sio mimi na wewe na yeye tutatambaa King, au sio?
Ningekuwa na team camera hapo ningekuwa nawapiga.
fire in there. And if you look into my eyes, you see desire in there.
Hivyo vitu vidogo King bwana. Hii King inapendeza King.
Desire. And if love is a crime, then I want to be wanted.
Check double.
Right King, hii safi kabisa.
Said if love is a crime, I'm willing to be haunted.
Quality 7 feet high. 7 feet tall.
Mimi nakuaminia
Got a lot of respect
Bwana.
sana mwanangu King.
for you, 'cause your kind is so
Ndio basi tuongea.
Au sio King?
rare, so rare. It's kinda hard to imagine, but I know you're out there.
Ona yenyewe.
You're out there.
Bwana sabati.
And if love is a crime, then I want to be wanted.
Ah, basi naweza nyumba yangu sio? Ah.
If love is a crime, I'm willing to be haunted. She said to me, do you wanna be the last man standing?
Poa poa. Mimi bwana msinipe kazi yote, kazi yangu itakuwa hii tu.
Hakuna shaka King. Mimi na wewe kitu kimoja au vipi King?
Asiweze kunifungulia mradi wa petroli sikutaki, mimi nataka hii tu.
King, juzi tumeongea habari za gari King bwana, au sio bwana?
Ya poa.
Mimi kama tutakapokuwa naniletea watoto wazuri King, mimi nakupa. Oh, sasa hapo nini King?
Abisa sasa na wewe.
Au vipi? Mimi mtoto mmoja tu ndo umeniletea King, kulizika King.
Ile vipi?
Eh, ile ngoma ya Kiswahili bwana King bwana.
Vipi la jana ile bonge ile?
Fresh King, jana. Fresh King.
Ile hivi.
Eh, kesho naniletea safi King, au sio?
Nyingine kesho nakuletea kusoma. Hey. 1 2. Hii rafiki yangu yatosha kabisa hii.
Au vipi King?
Poa poa. Ah, baadaye.
And if you look into my eyes, you see desire in there. Desire. And if love is a crime, then I want to be wanted.
Vipi wewe?
Hamna kitu.
Unaonekana na wasiwasi, sio?
Hamna kitu. Samahani kaka.
Ah.
Naomba nitie huyo mzee alitoka. Kuna kitu nimekisahau nataka nimalize.
Nani King? Hey King!
Yeah.
King!
Nani tu? Nini kuna nini tena? Sister vipi?
Nimekuita mimi.
Ha! Wewe mfuta nini huko? Wife.
Waifu gani si umeniuza?
Sasa my wife bwana. Mimi hata sasa hivi nataka na chukua pesa zako bwana.
Sisha kulipa King.
Oh.
She is my wife.
Si umelipwa pesa?
Si nimesha kulipa King.
Mshanipa lakini tumeshakurudisha hela zako wenzetu bwana huyu.
Mimi siondoki.
King, stop King. Ah.
Hamna WhatsApp nigga, huyu mke wangu wife.
Sasa sisha kulipa King.
Nimefika mimi hamna.
Nakwambia via.
Nimefika.
Sisha kulipa.
Nakwambia hivi mimi
Hamna.
Eh.
nimefika na baibui na vua.
Nakwambia
Take this King.
hamna, hamna take this. Twende nyumbani. Halo, mimi sasa bwana huyu anaondoka.
King. King
Mimi siondoki.
Twende nyumbani, twende nyumbani nakwambia.
nishakulipa King. Si nishakulipa.
Wapi? Wapi?
Nimekwambia twende nyumbani.
He.
Rema, nimeshakwambia unakwenda nyumbani.
Wapi?
Hii kazi hii shughuli.
Siendi kokote, siendi.
Wewe toa mguu. Twende nyumbani nakwambia.
Hey, wewe mbona unafanya hivyo?
Rema nakwambia.
Nini? Si umeniuza mwenyewe?
Yeah, King.
Hamna tamasa pniga. Huyu nimekwambia huyu
Ha? Mimi siendi.
King, si
hauziki.
Mimi siendi.
nimeshakulipa King.
Umeniuza huyu mke wangu sasa.
Ah ah.
Sasa si nimekulipa King.
Ha? Si umelipwa pesa?
What's wrong King?
Sasa kwa mimi yani sikiza.
Si yako si pesa.
Partner, Bob.
Ha.
No, no, no,
Unanichekesha.
Hamna bwana, hapa Wewe usinizingue.
no, nigga, no, nigga, no, nigga.
Usinizingue usinipe.
No, nigga, no.
Toa mguu.
Nini? Nini? Nini?
Hey King.
Wapi? Ha.
Unajua mimi, unajua nitakushtaki. Nitakwenda mbele ya haki.
King, nimeshakulipa King, sio?
Wife, this is my wife.
This is our contract, King.
Kaeke ndani baibui.
Contract navunja leo, no contract nothing at all. Twende zetu.
Niende wapi?
Utapata talaka hapa hapa.
Wapi?
Utapata talaka funa ngumi.
Talaka mimi niko radhi unipe.
Twende nyumbani, kwa nyumbani lakini sio.
King, no.
Hamna.
Jamani, hebu ngoja jamani.
Twende. Twende kwambie.
Jamani, hebu subiri jamani.
Upa. Twende, twende, twende bwana.
Na talaka yangu endanipa huko. Haki ya Mungu endanipa talaka yangu hiyo.
Pote la mbali.
Twende.
Bwana nilegeza kabisa.